Alisafiri kwenda kwenye mashughuli shughuli, si unajua tena mashughuli ya vijijini. Basi watoto wangu sasa wengine wa kike kule kwa mke mkubwa akawa ni wakubwa wakubwa, wanaweza wanajielewa, tuseme wanajielewa sasa kufanya usafi nini, unakuta mtoto anasoma darasa nne la tano, ujue ni mtu anajielewa. Sasa mimi kule ndani nikawa nimehama, nipo kwa mke mdogo, muda wote nacheza kule kwa mke mdogo. Unaona, alisafiri kama tuseme wiki 2 hivi ama tatu. Sasa bahati mbaya ule, kumbe kuna mtoto hajapewa wale masharti ya kuto kufagia mle ndani chumbani kwa mama yake. Basi
Yaani wewe chumbani kwako ulikuwa
na mtoto wa aina yoyote ni mke wangu tu, labda mvunguni nafagia mimi mwenyewe, unaona. Basi yule mtoto akasema mama kesho anarudi. Sasa kama kesho anarudi, ikabidi aingie mle ndani afanye usafi. Fanya usafi, akaikuta ile fimbo, basi akaishika tu akaiweka na pembeni kabisa, akaitoa ile sehemu yake akaiweka pembeni, akajua tu ni fimbo tu, fimbo ya kawaida tu imewekwa huku mvunguni. Basi akaiamsha akaisimamisha ukutani pembeni, akaendelea zake na usafi, mambo mengine anaendelea. Basi mimi ninashangaa kwanza, nimepatwa mtu siku ile nimelala kule, nikaota ndoto ambayo yani mzangu kanijia, afu kanijia kwa ukali, yani kwa ukali ambao sio wa kawaida. Bwana Musa, vipi, mmefanyaje? Basi mtaona. Mie kustuka tu, yani kama mtu yani mzee wangu kanijia, yani kanijia force sana, yani akawa amekasirika vibaya mno. Umefanyaje? Umefanyaje? Basi mimi nikazinduka mpaka yule mwanamke, baba fulani vipi? Basi ndo kaniamsha. Ndio da, hapa mimi nimegombana na mzee. Yani mzee yani mzee kanijia kiukali, yani kiukali ambao sio wa kawaida. Basi mimi ikabidi nitoke, yani nikawa natetemeka, kwani nini? Usiku ule mimi ikabidi niende kule na mimi kufika kule, ndugu yangu nimelia. Yani nimelia, yani tuseme baba mimi aliokuwa ananilea ni ile fimbo. Kwa sasa kumbe ilivyoshikwa kule mchana wote anasubiria mimi kipindi tu kwamba nilale tu ili anipe ya kwangu. Baba amekuja amekasirika vibaya mno. Basi naikuta ile fimbo imesimamishwa.
Imewekwa sehemu ambapo wewe hukuiacha hapo.
Yani imewekwa sehemu ambayo yani si tofauti kabisa.
Yaani kabisa ni dhahiri.
Yani mtu kaitoa mvunguni akaisimamisha pembeni ukutani kule, yani kama hii ni fimbo tu ya baba ya kawaida tu ya kuchungia. Kumbe ile fimbo sio fimbo ya kawaida. Basi ndio maana baba akaja kwa hasira, amechukia vibaya mno. Ndugu yangu,
Yaani ule sio tu kuishika ila ameihamisha.
yani ameihamisha kabisa na ile eneo kabisa. Ndugu yangu, baada ya mwaka mmoja matukio niliyoyapata sio madogo. Pata mitihani ambayo sijai kuiona, na ndio maana mpaka hapo nikakaa nikaamini kwamba kweli vitu vya imani kweli zipo, imani kweli zipo. Nimepata matukio mimi, kwanza ninashangaa kila utakapogusa ndugu yangu panateleza tu, kila utakaposhika ng'ombe wanatiririka tu, wanapoteana, ng'ombe wanakufa, ng'ombe yani wenzio kweli ng'ombe kajua kame nani kanawaka kutokana na majani kidogo ni mitihani, lakini sasa wa kwangu wamezidi. Sasa unakuja ukuta ng'ombe kwa siku anaweza kafa watano, wanne, sita, yani ng'ombe wanatiririka tu, wanaisha tu. Yani kuna sehemu ng'ombe tuliwekeza, yani ng'ombe wanaisha tu, mtu anakupigia simu, bwana hebu mwenzangu njoo, unafika kule yani unakuta ng'ombe watatu. Yangu mambo hayaeleweki, yani kile utakaposhika panateleza tu, hapashikiki. Yani ng'ombe wanapoteana, ng'ombe wanakufa, ng'ombe wanashangaa, unaenda mtoni huko ng'ombe wamesukumana, ameingia nani kisimani, ng'ombe labda amekufa dume, yani humtarajii kabisa dume ukuta wa 800,000 milioni, ng'ombe amefariki tu, amevunja miguu, yani hivyo, yani mambo hayashikiki. Basi mimi nikawa nimechanganyikiwa, mimi ikabidi nirudi kwa mama. Pia mama, hivi hizi changamoto wenzangu mnaziona? Kwa kwani umefanyaje mwanangu, mbona mimi mwenyewe sielewi? Na nilijua tu mwanangu wewe hutotoboa kwa sababu babako mwenyewe fimbo alikuwa yani anailinda. Yani mimi nakwambiaje, ndio maana mli wenu wote hamjawahi kukanyaga chumbani mwangu, sitaki, kwa sababu najua tu nyinyi watoto lazima mtakuja kuharibu mambo ya baba yenu. Kwani mmefanyaje humo ndani mwenu? Maana mama sasa si anajua kwamba taratibu kwa zile ng'ombe ni ile fimbo.
Niambia, mama bana, kusema ukweli mimi sitaki nikufiche, labda kama kuna njia unielekeze bana. Mimi bana, yule mwanamke alivyotoweka huyo mjukuu wenu, basi akaingia ndani kufanya usafi. Mimi sikutaka kumuuliza, ila ninajua kosa alilofanya. Akaingia mle ndani akataka kufanya usafi kwa mama yake, basi ile fimbo pale akaitoa, akaishika, akaiweka pembeni sehemu nyingine tofauti. Mi usiku basi mimi nikalala, baba akanijia kwa ukali sana, akawa ananigombeza vibaya mno. Basi mimi nilivyoona vile ile fimbo nimeirudisha, lakini basi tangia pale yani ng'ombe hawaeleweki, yani ng'ombe wanaisha tu, yani mwaka huu ninavyokuambia wamepotea karibia ng'ombe 300 200, yani ni hasara tu, sio ni faida yoyote, yani ng'ombe wanaisha tu, yani wanaishiana tu, mimi sielewi. Kwa hiyo sasa mama, hebu nielekezeni kama kuna njia basi labda tuifanye. Asema mimi sasa sina njia nyingine mbadala ninayoijua. Wewe sasa kikubwa sijui sasa ufanyeje.
Yaani hakuna cha kufanya.
Hakuna jinsi yani. Yani wewe ili mradi wewe umekosea. Hey, yani mimi nawaonea huruma sana wanangu, yani mpaka mama yani anatamani alie, yani nilivyomwambia tu vile mama akatamani hadi kulia yani. Ah, sawa sasa mama, mimi nitafanyaje? Sina jinsi tena, ni mjukuu wenu alioharibu. Na yule mwanamke kweli ali nani masharti aliyatekeleza, lakini mjukuu wenu sasa, kumbe yeye muda ule sasa yeye alikuwa mdogo haelewi. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Ng'ombe ndio hivyo wanaishiana. Ah, sasa mwanangu mimi nina jinsi gani tena? Mimi sina jinsi. Ya basi sawa mama. Basi kuna mzee niliokuwa ninamuona na mzee wangu huwa wanashirikiana sana. Unaona, huwa baba mwenyewe ndo anaenda kwa mwenzio, wanapiga stori, wanapeana ushauri. Ni mzee pale kijijini ambao na mzee wangu alikuwa pisi, tuseme pisi, yani watu wako pamoja sana. Basi mimi nikamfuata yule mzee siku moja usiku kama saa 2 hivi, kabidi nimuite chemba. Ya bana mzee, samani, njoo. Mzee naye ana ng'ombe vyake sio vingi, lakini naye anavyo kidogo.
Alikuwa wafikiri
Ehe, alikuwa hatufikii, lakini naye anavyo hizi 200 300 kasoro anazo. Basi mbia bana mzee, mimi nimekuja bana, mwenzio ametoweka, na sema kweli mzee wangu, mimi sitaki nikufiche hata neno hili moja, labda kama kuna ushauri unaweza ukanipa basi ufanyie kazi. Haya, shida nini mwanangu? Pia bana, mimi kuna muda nililala, mzee akawa ananijia, kuna vitu anataka kunipa hivyo vitu, basi mimi ikabidi nizifuatilie, ikabidi nimfuate mama. Basi mama akanipa ukweli na akanikabidhi hivyo vitu, na tangia hapo ikawa ile ndoto ya mzee nimeipoteza, na mali kama kawaida zinaendelea, ila sasa mpaka sasa hivi ninapokuambia masharti nimefanyaje, nimeharibu. Kwa hiyo changamoto zinazoingia ni kubwa ambazo mimi sizielewi.
Mali kwa mpaka wakati huo mali zilikuwa zimefikiaje kwa ya kwake?
Yaani ng'ombe wale baba aliacha kama 400 na kama 460 hivi 70, basi wale ng'ombe walifika mpaka 630. Mimi mwenyewe kwa kuwaendeleza mimi mwenyewe kwamba ninaanzia hapa mpaka 630, unaona. Basi
Lakini walipoteketea sasa hapo muda huo uharibu masharti waliteketea mpaka kufika kiasi gani?
yani muda huo namfuata ule mzee zizini, kuna ng'ombe karibia 320, yaani mzigo umeshuka karibia 300 na kitu au 300 kasoro, ndani ya muda mfupi, mwaka mmoja.
Yaani ndani ya muda mfupi, na majanga ni kubwa,
Na nimetambika mwaka umekatika nikatambika, lakini ndo yale yale, yani kama sijafanya kitu. Na ulikuwa ukitambika miaka ile ulikuwa ukitambika, basi kwa siku unaweza ukapokea ndama 10, 15, kwa sababu wale yale mambuguma si mengi yanataliana, unaona. Basi yani unatambika yani kama hujafanya kitu, yani hewa tu.
hewa.
Yani labda tu ukilala mzee akikujia anakuambia bado utaona bado, yani mmenikasirisha, mmeniuzi, yani hiyo ndo ndoto yake tu. Anakuja baba, sio anakuja tena kiurafiki, sijui akuelekeze, sijui akupe nini, hapana. Yani anakuja kwenye ndoto amekasirika vibaya mno, na bado anakukaribia, bado utaona, bado utaona. Basi mimi nikawa ninachanganyikiwa ndugu yangu kwamba saa mimi nifanyeje? Basi yule mzee ikabidi nimuelezee, Sema da, sawa, ulichonielekeza ni cha kweli, na babako tulikuwa tunashirikiana kwenye mambo kama hayo, na umefanya la maana sana kijana wangu, ila mimi sina cha kukusaidia zaidi ya kukupa na wewe ushauri kama ulivyofuata ushauri kwangu. Mzee wako alipita sehemu fulani, ananielekeza sasa mzee sehemu alopita, ila sasa kipindi hicho anakabidhiwa dawa hizo, ule mzee naye kule ametoweka, hayupo duniani. Unaona? Kwa hiyo sasa labda ile mikoba kuna kwenye familia yake, kama kuna mtu unatakiwa ufike pale, kama kuna mtu anaiendesha, basi ujaribu akakutafutie angalau kinga fulani, ili uzuie hizi zilizobaki. Hizo zilizopotea hizo hazitorudi, achana nazo. Ambia basi sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa, asante sana kwa ushauri wako, mimi itabidi nipite njia hiyo. Alivyonipa ushauri ule kwamba niende kwa ule mzee ambao alimfuataga baba akawa wanashirikiana kwenye mambo yale, yule mzee naye kule ametoweka. Kwa sasa akanambia itabidi uende kule ili ukaangalie ule mkoba akakabidhiwa nani na vitu hivyo kaachiwa au anavyo.
Yaani mganga aliyemkabidhi baba yako amefariki.
Ehe, Amefariki, hayupo. Kwa sasa kwenye familia vitu si vinarithishwa, unaona mikoba inarithishwa. Basi mimi nikabidi asubuhi tu ile ile mimi nikatoka mbali, lakini ikabidi nitoke nifunge safari usiku huo huo, asubuhi ile ile nafika kule kama siku ya pili hivi. Kufika kule nikapokelewa, karibishwa vizuri, ndio shida nini kijana? Basi kabidi nimuulizie mzee, kabidi nijielezee sasa, tuseme kwamba bana, mimi ni mtoto wa mzee fulani, mzee amefariki, lakini kuna vitu alikuja kuchukua kwenye mkoba huu na vitu hivyo mimi akawa amenirithisha kama mtoto wake mkubwa, unaona. Kwa sasa alivyonirithisha, basi mimi masharti nimekosea, ila sasa mimi huku nikawa sikujui, basi ikabidi nimfuate mzee fulani ambao Yani kujielezea tena, unaona, yani natakiwa nijielezee.
Ukaenda kujielezea.
Kamfuata mzee fulani ambao walikuwa wanafuatana sana kwenye safari zao kama hizi. Basi mzee ndo akanielekeza sehemu hii, lakini akanambia kwamba mzee huyu hapa naye mwenye mikoba hiyo, bahati mbaya naye hayupo duniani, ila sasa kuna kijana wake amemwachia mikoba hii. Ila sasa ndugu yangu mimi nimekuja sasa, tumebakia wewe umerithishwa na mimi nimerithishwa, tumebakia warisi sasa. Bana mwenzangu, mimi nimekuja ili ujio
Uganga au
mali za mifugo pia. Sasa ndugu yangu mimi bana nina changamoto, mimi nimekosea masharti. Kuna fimbo babangu aliachiwa na mzee wako, lakini fimbo hiyo sharti lake kubwa lilikuwa halitakiwi kuguswa na mtoto wote wa kike. Kwa hiyo hebu niambie labda kama kuna njia mbadala mimi nifanyeje? Maana sasa mali zinaisha, tangia huyo mtoto wangu alivyoharibu mali zinaisha. Akanambia basi ndugu yangu, mimi utaalamu huo bado sijaufikia kusema kweli, siwezi nikakuficha. Wewe ni ndugu, wewe ni mtu wa tuseme ni familia ya mizimu hii, lakini mimi mali nani taratibu hizo Uwezo huo mimi sina, mzee wangu hajanifundisha kusema, sijui.
Uwezo huo hana.
Kwa hiyo pole sana kwa safari, lakini hivyo ya da, yani pale anaongea vile mimi nazidi kuchanganyikiwa. Da, sasa mimi ninafanyaje ili mradi hii hali itoke? Maana sasa ng'ombe sasa wanaisha, yani ndani ya mwaka mmoja ndugu yangu nakwambia nimepoteza ng'ombe kama nilivyokuambia. Yani ninachanganyikiwa na ng'ombe bado wanaendelea kutiririka tu, yani matatizo mara kesi mara hivi, yani ng'ombe wanaisha tu ajabu ajabu, yani Havieleweki. Mara mtu anakuja anataka kuwapokonya kiwanja chenu, mara mashamba limezuiwa hilo, yani hivyo, yani makesi tu ya ajabu ajabu, yani ili mradi wale ng'ombe tu waishe. Mimi ikabidi nirudi. Kurudi pale nikapambana nao hivyo hivyo, ile fimbo sasa nikawa sasa yani naweza nikafanya tambiko kwa mwaka hata mara hizi mbili, ili mradi mpaka mimi kaburini kwa mzee nishawahi kufika kupiga magoti Kuomba.
Kuomba.
Mimi nakupa siri kwamba bana mzee, kama kuna kitu mimi nimesahau usiku, mimi mwenyewe nimeenda
Jinsi gani mali unazitaka,
jinsi gani mali ninavyotaka, kwa sababu ninajua heshima yangu itashuka kiasi gani. Kabidi mimi usiku mimi nitoke,
na hapo bado mzigo unazidi kuteketea.
Mzigo bado unazidi kuteketea. Kabidi mimi niombe niende usiku kaburini pale kwa mzee. Mimi nikaenda mpaka kulia, nimelia pale, bana mzee, kama kuna kitu mimi nimekosea, mimi nisamehe, sio mimi mjukuu wako ndo kafanya mambo haya, naomba mzee. Lakini bado tu mzee akija, yani kama akikujia, yani anakuja, yani anakuja amepaniki vibaya mno. Kufichi ndani ya miaka 3 ndugu yangu, mle ndani kuku yani kuku wa kusema kwamba huyu kuku sasa ni wa kwangu, ndani ya miaka 3 hamna kitu, Sina kabisa.
Huna.
Ikabidi mimi nitoweke pale kijijini, ikabidi niende mgodini Kwa aibu.
Kwa aibu.
Kenda mgodini kule, mke mdogo hapo amenikimbia, yani mke mdogo amenikimbia, yani mimi ninaona aibu sasa kwenda kupiga ngwe, ndo nawatuma wao sasa kijiji cha pili wanaenda kupiga ngwe, watu wanajiuliza hawa wake wa fulani kabisa wanapiga ngwe. Basi yule mke mdogo ikabidi arudi kwao akimbie. Basi mimi nilivyoenda mgodini kule, makazi magumu, kushuka maduarani humo, yani siwezi, yani mpaka mimi najikuna hivi chawa kabisa, chawa kiunoni, mtu unachawa kwa ajili ya shida. Akuja ukuta mwezi mzima kule machimbo watu hawaogi, siogi. Da! Sasa hii changamoto jamani inaisha lini? Jamani mimi nimefanyaje? Kwani mimi nimekosea wapi? Basi ndugu yangu mimi ikabidi nijichanganye katika vikundi vya wahuni sasa. Unaona, mimi nikawa mwizi.
Ukawa sasa umeshachoka.
Yaani nishachoka sasa
Wakati huo baba aendelee kukufuata
Mimi nimeona baba anasumbua na mali zimeisha. Basi mimi ikabidi nijichanganye kwenye makundi ya wahuni, mimi nikawa mlevi, mimi nikawa mwizi wa mifugo. Yaani ni mwizi sasa muda huo sasa tunaiba mifugo sasa yani na wahuni sasa. Sasa ukamataji wa ng'ombe sasa utaniambia nini sasa? Yaani tunaingia usiku kwenye mazizi ya watu, tunachukua ng'ombe watatu, wanne, tunaenda kuuza ng'ombe, unakuta ng'ombe anauzwa 700,000, sisi tunamuuza 200,000, 150,000.
Yaani kutoka kuwa tajiri mpaka mwizi.
Mpaka mwizi sasa muda huo. Yaani sielewi pombe ninakunywa, yani naweza nikalalia hata baa. Yaani tukinywa tena pombe ngumu hizi zinaitwa gongo, kama unaishawahi kuisikia gongo, yani pombe ngumu ndio tunazokunywa sisi sasa. Yani unakuja kukuta mpo watatu wanne, mnatoka usiku mnaenda kuvunja zizi la mtu, mnaiba ng'ombe, mnapeleka. Kuna bosi wetu mmoja tulikuwa tunamuuzia kwa nani, siwezi nikamtaja majina kwa sababu si unajua tena sababu za kiusalama. Ndugu yangu mimi nikawa maisha bado yanaendelea kunipiga hapo. Sasa nina mke mmoja, lakini nikimwangalia yule mtoto ai natamani nipate hata mganga anaambia huyu mtoto mimi nimtoe kafara, sababu
Chini huyo binti yako.
yani nikipata mganga anaambia bana, huyu mtoto anafaa kwa kafara, basi mimi nipo tayari angalau hata nimtoe tu kafara, kwa sababu sema yeye mwenyewe hajui kwamba amekosea nini, ila mimi mwenyewe rohoni mwangu najua. Ila basi tu mtoto ndo hivyo, sio kama mbuzi. Kaendelea kuishi naye tu kama kawaida. Basi ikaenda mimi sasa, ikabidi mimi mwenyewe nikae chini. Sasa mimi nina familia Musa, kama mimi nina familia, hawa watoto nitawapeleka wapi? Huu mzigo nitamwachia nani? Leo hii ninajiingiza kwenye makundi ya wahuni, kisa nimechanganyikiwa pombe. Hapo tumehama kabisa mpaka kijijini tulipokuwa tunaishi, nimemhamisha hadi mama, aibu. Yaani aibu nyumbani, vumbi, yani tumeacha tu mijengo yale ya nani, ya mabati ya miti haya, tunajengaga na miti huko vijijini, unaona, sio tofali wala nini.
Tumehama, tumehamia mashambani huko. Mama yani anakaa, yani unamuona kabisa mama hana raha kabisa, ni mzee alafu hana raha. Kwamba sisi sasa tutakuwa tumekosea, sasa tumemkosea si. Yani shida zimetupata, yani hali ya kuwa ambayo sio nzuri kabisa kusema kweli. Basi mimi nikakaa nikafikiria, sema sasa hapa itabidi mimi nijiongeze, sababu kwa maisha haya kwa so poa. Itabidi mimi nijiongeze. Musa, mimi ni mtu mzima, kama baba amepata, kwa nini mimi nikose? Na kumbe hii njia inawezekana.
Yaani baba alizipata kwa waganga.
Baba alizipata kwa waganga, kwa nini mimi nikose? Basi mimi nikaanza kutoka, ndugu yangu, kwenda kutafuta sasa. Kwanza kwa wataalamu sasa, Kwa waganga sasa.
Wataalamu au kutafuta waganga.
Ila sasa tulilima pamoja shamba moja na mama, tukaja tukapata gunia kama 60 hivi za mahindi. Ile gunia ikabidi mimi nibakishe 10 tu za chakula, gunia 50 zote nikauza, nikazipiga bei, ndicho gunia 40,000 kama sikosei, nakumbuka gunia ilikuwa 40,000
Wakati huo.
Kwa wakati huo.
40 ilikuwa hela nyingi.
Nyingi sana, yani kipindi hicho mahindi sasa ndo yamepanda sasa. Basi nilivyouza yale mahindi, ile hela mimi ikabidi nitoke. Basi tena nikakutana na wajanja tena hawana lolote, nikaibiwa tena ile hela. Nikamwambia wewe kama unatafuta mali hapa sasa ndo umefika hapa ndo umefika. Ndio basi naomba mnisaidie jamani, kama hakuwa na uwezekano mimi siwezi nikawaahidi kwamba nitawalipa kitu gani, lakini endapo mkinirudisha hata angalau robo yake niliokuwepo nayo, basi mimi nitawapa asante yenu kubwa sana. Maana maeneo sasa kipindi hicho baba ametuachia maeneo tunayo, yani maeneo tunayo, naweza nikauza hata eneo moja nikapata hata milioni 2-3, unaona. Ila nikawa nimezuia sana yale maeneo saki niuze, unaona. Bado nikajipa matumaini kwamba nitapata. Basi pale nilipoenda zile gunia zikaliwa, sijaambulia hata kuku wawili, zile hela zikamalizika. Maana nawapigia simu sasa, jamani, vipi, mbona sio ni mafanikio yoyote? Sema awe subiri, ndani ya miaka 2 utaona majibu yake, si nini. Miaka 2 tena. Hapo zile gunia 10 za chakula nilizoacha ndani ndio hivyo zinateketea, zinaisha, sijui zimebakia gunia 2, yani njaa, yani shida iko pale pale. So, mimi niko muda huo sasa nimechanganyikiwa, sasa sielewi pa kuanzia. Basi ndugu zangu, kwanza wale dada zangu, babangu si unajua aliwekeza sana mali sehemu nyingi, wale mang'ombe aliwawekeza sehemu nyingi tofauti. Ehe, hawezi ukawafuga sehemu moja kwa sababu wale ng'ombe walikuwa ni wengi sana. Basi baba kuna jamaa yake mmoja alimwachia ng'ombe hivi, wale ng'ombe katika mizunguko kule wakawa wametulia, hawana shida, ng'ombe kama 70 hivi. Sasa nakumbuka zile familia ishakuwa mbili tena, japo mimi ndo mtoto mkubwa, ila wale dada zangu nao washakuwa. Basi dada zangu akaungana na yule mamdogo ambao kule babangu ana watoto hao wawili, kwamba jamani, kwa hali hii kaka yenu wale ng'ombe amewamaliza. Sasa hivi hapa tuseme ng'ombe wameisha, tuseme ng'ombe wameisha, maana ng'ombe kutoka 600 mpaka ng'ombe hao 70 waliobaki kule kwa ule mzee aliowekeza baba yenu kipindi hicho. Wale ng'ombe sasa, jamani, itabidi tuwaingilie kati kiserikali, wale ng'ombe baba yenu kaka yenu asifanyeje, asiwaguse.
Sababu unaonekana unamaliza mali.
Ehe, inaonekana mimi sasa ninamaliza mali sasa, yani sio kwamba ni yale masharti yalokosewa, ila mimi naonekana ninamaliza mali. Basi ndugu zangu ikabidi dada zangu wale na yule mamdogo ikabidi washirikiane, wakaenda serikalini. Fika kule serikalini, basi wakaenda kuelezea. Kwa siku mimi nikaitwa ofisini.
Sisi tu ya kata ya kijijini hapa. Basi fika kule nashangaa tu kwanza, siku moja narudi nimeletewa barua kwamba nahitajika ofisini Jumanne, siku ya Jumanne hiyo. Ya basi sawa, nitakuja. Nikaenda kusikiliza. Fika kule, Bwana Musa, unashtakiwa kwa kosa la kuto kumaliza mirathi. Ndugu zako wanalalamika kwamba umewamalizia mirathi yao na mpaka sasa hivi yani hawakuelewi. Kwa hiyo sasa kwanza hilo unalipokeaje? Ah, sema jamani, yani pale ndio mawazo yananijia kwamba da, sasa jamani, sawa ya sasa mimi sikutaka kuwapa sana za ndani pale serikalini, kabidi niende nao tu kama kiserikali. Ndio sawa, anachoongea ndugu zangu ni kweli, baba yetu kweli alituachia mali, ila mwisho wa siku changamoto zikaingiliana, mali kweli zimeisha, ila wanadai sasa ndugu zako kuna mifugo iliyobaki, na mifugo iliyobaki wanaomba nao waimiliki katika mikono yao, ukiwemo wewe ukae pembeni katika mifugo hiyo iliyobaki. Ambia basi sawa, mimi nakubaliana nao, lakini taratibu za familia yetu nimeambiwa mali atakayoiacha baba, mimi kama kaka mkuu ndo ninamiliki. Kwa hiyo sasa kama wao wanadai wanataka wamiliki wao watoto wa kike, sidhani kama ni sahihi. Sema sasa hii sasa so kama nani hii sasa itabidi iende kiserikali, sio kimila tena, hii itabidi iende kiserikali. Yeah. Ndugu zangu, kusema kweli hilo haliwezekani. Mimi ikabidi nipinge pale, sababu naona vitu vyenyewe vimeisha, alafu kilichobaki tena nataka kubanwa tena. Ambia hilo haliwezekani, hilo mheshimiwa, itakuwa ni ngumu. Bwana mtendaji, kuomba mimi hizi mali zitaendelea kuzimiliki, nitashirikiana nao kusema kweli kama kawaida. Sema hapana, wanadai ng'ombe mlioachiwa sio chini ya 400 500, lakini mpaka sasa hivi wanalalamika ng'ombe umewamaliza, umebakisha sijui ng'ombe sijui 70 sijui 60. Kwa hiyo sasa hili swala limeingia kiserikalini. Kwa hiyo wewe unatakiwa ng'ombe wagawiwe wenzio waliobaki, wewe wako uliotumia wanatosha. Ndio da, basi sawa, mimi nipo tayari, lakini hawa ng'ombe sitaki wagaiwe hapa. Kama ni kesi tuifanye kesi na ndugu zangu, tufike hatua za mbele. Hii sio meza ya mwisho, ila mimi nataka meza ya mwisho kasikilizwe hoja zetu, Sababu pale ni mbishi, kwa sababu wale si wazee wa pale kijijini bado wananifitimia na nahisi wao ndo waliofanya yale matukio mpaka mimi kupoteza zile mali.
Kwa bado mbishi.
Wamefanya mashirikiano, yani kushirikiana ili mradi waniroge mimi nichanganyikiwe. Kwa sasa mimi nikawa nakataa. Basi kweli wadogo zangu wakapewa nani karatasi pale, wakipeleka kituoni asubuhi yake Jumatano, ilikuwa siku ya Jumatano. Ah, Musa unaitwa Jumatatu kituoni, samansi. Sawa. Kwa hiyo wadogo zangu ndo wamepania sasa, wanataka wanipoteze sasa. Basi hapo ndo nazidi kuchanganyikiwa kusema kweli ndugu yangu, yani hapo ndo nazidi yani kupagawa. Basi mimi ikabidi niende kituoni kule, ila sasa nimeenda na swali langu hili moja kwamba niwakabidhi zile mali, mimi nipambane mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe ili nitafute za kwangu zile, kwani ni ngapi? Kwani mimi nimekula ngapi? Zile niwape tu. Basi mimi kufika pale kuhojiwa mpaka mwisho, basi kamwambia ndugu hakimu, sawa, mimi nipo tayari kuwakabidhi hizo mali zilizobaki ndugu zangu wagawane, mimi nikiwa nipo pembeni, mali zangu nizo na mzee nilizokula basi. Ila sasa kwenye maeneo siwezi nikawaachia, lakini hiyo mifugo Basi mimi nipo tayari wagawiwe ndugu zangu, nao wenyewe kila mtu angalie upepo wake. Ndio basi sawa. Pale kesi ilikuwa haijachukua muda kwa sababu mimi si ndo mbishi na mimi nimekubali. Kweli serikali ya mtaa ikaja asubuhi yake, ng'ombe wakafuatwa kwa yule mzee. Yule mzee akapewa uchungaji wake, maana huwa tunafanyaga mtu akikaa na ng'ombe wako kwa muda mrefu lazima muachie fagio. Mzee akaachiwa fagio wake ndama ng'ombe wawili. Basi akafanyaje? Tukarudishwa pale nyumbani, ng'ombe wakagawiwa, walipata kila mtu kama ng'ombe kama nane hivi, alafu akabakia ng'ombe wawili, wakawauza, wakagawana, mmoja wakawapa wakailipa serikali iliyokuja kugawia pale, mwingine wakagawana kale kahela kalobaki. Sasa hapo mimi ndo nimechanganyikiwa, maana mimi ndo nimeachwa mtupu kabisa, sina hata mia, sina hata pa kuanzia. Basi nikakaa kama siku tatu, kabidi niuze eneo kama eka 10 hivi nitoke. Akili yangu sasa hapo shacheza kwamba na mimi natakiwa nitoke sasa, nipambane kama mzee alivyopambana. Basi nikatoka nikaenda kwa mzee mmoja ni mbali kidogo, anaitwa Msomera. Msomera ni mbali. Basi ndugu yangu, ninakwambiaje, kufichi, wataalamu wapo, wataalamu wapo. Yule mzee yani, ndugu yangu nahadisia hapa, lakini huwa inaniuma sana kwa na changamoto nilizopitia. Yule mzee kwanza, nilivyofika tu pale kwake nikakutana na vitu ambavyo sijawahi, yani kwanza sijawahi kuviona. Yani pale kwake palikuwepo kwanza, kuna mti mmoja mkubwa sana. Ule mti una maana nini? Sijui tuite manini, sijui ndo vilinge vyao, sijui ndo nini. Pale kwa ule mzee kuna vitu ambavyo ni vya ajabu, ukiviangalia tu hivi vinaweza vikakuogopesha, lakini mimi nikasema ino haina shida, sababu sina jinsi, tafanyaje? Ndugu zangu na washaamua kunitenga, tumetengana hivyo. Maana mtu hujua akikushtaki ujue ndo mmetengana huyo, unaona. Ndugu zangu ndo wameamua kunitenga, wameamua kunishtaki, kunipeleka hadi polisi kwa ajili ya hivi vindama vilivyobakia. Basi akili yangu ndo ikazidi kuhama kabisa, ikaenda mbali kabisa. Basi yule mzee nilivyomkuta pale, kuna sehemu yake unatakiwa uishike hivi, unaishika hivi na mkono wa kulia, ipo kwenye mti, yani ni mti hivi umeenda afu ukaenda kunani kujiruka kujisuka fulani hivi, afu ukapandisha tena, unaona, afu ukaja kuingia tena hivi, yani hivyo, yani ukaenda kama kuna kamsito fulani hivi, unaona. Basi kuna hiyo sehemu iliyoji nani jikunja, unaishika hivi, afu ule mzee pale yeye mwenyewe naye anashika na mkono wake wa kulia. Akishashika ule mzee anaanza kuimba nyimbo zake za asili, unaona,
Zake za kiganga.
Za kiganga zile. Alafu mwisho wa siku ule mzee pale anapandisha, unaona, anapandisha mashetani. Akishapandisha pale, anakuambia basi achia, anakukaribisha. Anapokukaribisha kwenye kilinge chake pale, unakaa. Ule mzee utafikiri anakaa kwetu, yaani utafikiri anakaa kwetu, jinsi alivyonielezea. Kwanza cha kwanza alinipa pole yule mzee kwamba kijana, pole sana, pole na changamoto zilizokukuta na pole na matatizo uliokuwepo nayo, kwani ulifanya fanyaje mpaka ukaamua kupoteza haya masharti ya mzee wako mpaka sasa hivi mzee wako
Ama alijua?
Yani alijua tu, yani sijui ni yale mashetani aliyopandisha, sijui ndo nini, sielewi sasa. Ila sasa muda huo kama hajapandisha mashetani, sasa kama mtu wa kawaida sasa, unaona, ila sasa ndo ananihadisia vile vitu vyangu ambavyo ninavyo kichwani vilivyonipeleka pale kwake Bila kumsimulia hata neno hili moja.
bila yeye kumsimulia.
Basi yule mzee akaanza kunihadisia kwamba mtoto wako huyu hapa, chanzo kikubwa ni huyu mtoto wako wa kike, ndo amevuruga maisha yako, ndo amekuchanganya akili yako. Lakini kwa nini yule mama, yule mke wako alivyoondoka, alivyosafiri, sasa na yule mzee kajuajuaje? Kwa nini usingebana ile nyumba? Kwa nini usingefunga mle ndani mpaka mke wako arudi? Huyu mtoto ndo ameharibu kila kitu. Huyu mtoto ameitoa hii fimbo akaiweka pembeni. Mali kuanzia hapo babako alikasirika, yani mizimu. Yani babako sasa hivi tuseme sasa ni mzimu kama shetani fulani hivi. Amekasirika na amekasirika mpaka sasa hivi bado anakuchukia kutokana unaitesa familia yake. Yani umeitesa kwa ajili ya kitendo ulichokifanya. Alikutegemea sana kama mtoto wake wa kiume. Yani sasa hivi anajuta hadi kuto kukabidhi hiki kifaa, maana unaitesa familia yake. Kwa hiyo umefanya fanyaje mpaka ukamkabidhi huyu mtoto humu ndani akaja kuna nini hivi vitu? Mbia basi mzee, ni bahati mbaya hayo, naomba tufanye yameisha. Hebu sasa twende kwenye mada. Mzee, unanisaidiaje? Bah, mwanangu, kusema kweli hapa mimi cha kukusaidia sina. Hapa cha kukusaidia sina, ila nitakupa kidogo angalau, alafu uende alafu urudi. Yaani nitakupoza, yani kama kukupoza,
Ila kukusaidia kukurudishia,
yani kukurudishia mali kama ilivyokuwa
600, 700
kwa itakuwa ni ngumu, ila kuna dawa nitakupa. Hiyo dawa basi nenda kaifanye, ukishaifanya kakae, jipange, alafu uje tukae.
Mzee hajataka kukuletea utapeli kama wale.
Ah, mzee hakutaka kukuletea utapeli kama wale. Sasa wale siwezi hata kuwasimulia kwa sababu wamenichukiza. Basi ambia basi mzee wangu, sawa, mimi naomba nisaidie
Hicho hicho kidogo.
Hicho hicho kidogo ulichokuwepo nacho, mimi naomba unisaidie, na nitarudi na nakuahidi kwamba tutashirikiana. Naomba mzee wangu nisaidie.